Kilimo ni uti wa mgongo wa taifa letu Tanzania. Wananchi walio wengi wamejikita kwenye kilimo cha matunda na mboga mboga. Utunzaji, usafirishaji wa mazao haya unahitaji utaalamu na miundombinu madhubuti ili kuhakikisha mazao hayo hayaharibiki na kuwafikia walengwa yakiwa katika ubora wake. Tafiti zilizofanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kushirikiana na shirika la mpango wa chakula duniani WFP Tanzania wamebaini wakulima wanapoteza kati ya asilimia 30 hadi 40 ya mazao ya matunda na mboga mboga kutoka shambani hadi sokoni. Serikali ya awamu ya sita kwa kushirikiana na WFP wamekuja na mpango wa kusafirisha mazao haya ya wakulima kwa kutumia makasha ya baridi, yaani cold chain, ili kuhakikisha mkulima hapati hasara ya kuharibika mazao yake kutoka shambani hadi sokoni na kumhakikishia mkulima anafaidika na kile anacholima. Wakulima wanapatiwa makreti ya plastiki kwa ajili ya kuweka mazao yao ya matunda na mboga mboga na kuleta stesheni. Kwa sasa usafirishaji wa mazao haya yameanza kwa mikoa miwili, mkoa wa Morogoro na Dodoma. Makasha ya kuhifadhi baridi yapo stesheni ya Gulwe mkoani Dodoma na Kilosa mkoani Morogoro. Mazao yanakusanywa na kuletwa jijini Dar es Salaam. Mkulima unayetaka kusafirisha mazao yako kwa makasha ya baridi, unaweza kuwasiliana nasi kwa namba ya simu ifuatayo: 0715 157 715 au fika stesheni zetu zilizo karibu nawe kwa taarifa zaidi.